Naona umetumikia nchi yetu ya Tanzania kikamilifu.
Kikamilifu kidogo kidogo.
Na siku zote wanasema umeacha alama na historia hutunzwa.
Ndio, ndio,
Sasa turudi kwenye swala zima la mila na desturi, hasa kwenye mkoa wetu wa Rukwa.
ndio, ndio,
Tumekuwa na viongozi ambao tunao saizi wanaitwa machifu.
ndio,
Sasa kipindi cha nyuma ni tofauti na kipindi cha sasa hivi.
ndio, ndio,
Mimi ni mtaalamu pia, napenda sana kusoma vitabu.
ndio,
Zamani machifu walikuwa wakisema matamko yanatokea.
ndio, ndio,
Yaani mfano kama kumetokea kwenye jamii fulani kumetokea labda njaa au ukame au ni kipindi cha kilimo kimefika afu mvua hamna, chifu alikuwa akitoka hadharani na akizungumza, baada ya siku mbili tatu, kulingana na ndani alivyosema yale matamko, inatokea.
ndio, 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 ndio,
Kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti.
ndio.
Shida ni nini?
Shida, unajua haya ni maombi na hata kukitokea shida ya mvua for instance, mnakwenda kanisani, mnakwenda mnamsali Bwana mkubwa aliyoko juu, mnamuomba mvua, na kiongozi wa sala anaongoza sala kwa imani.
Ndio. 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 Ndio.
Imani hiyo mlionayo na kuomba kwa imani ya kweli, si ya unafiki. Siku hizi ni unafiki mwingi zaidi na biashara zaidi, badala ya kuweka maombi yanayostahili.
Ndio.
Wakati wote ukiomba kwa imani yako, huyo Bwana mkubwa Mwenyezi Mungu hutoa baraka zake kwa watu wake. Na hivyo hivyo machifu wa wakati huu wanafanana na mapadri na nani wakati huu, walikuwa wakiongoza wananchi, wanaongoza umma, wanakwenda eneo ambalo ni kwa sala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ya kweli, wala sio ya kubabaisha.
Okay. Ya kweli. Okay.
Wanachokiomba kinatokea, na mara zote, mara nyingi, kama ni mvua inatokea, inanyesha, na mabadiliko ya nchi yanapatikana.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tukimwomba na jinsi machifu wetu wale wa kale walivyokuwa na maombi thabiti kwa Mungu wetu, walipata kile walichokiomba.
Sahihi kabisa. Ndio. Lakini kwa sasa hivi imekuwa kama ngumu kidogo kwa sababu changamoto hiyo ipo, na sijajua ni kwa sababu labda kutokana na mila na desturi watu kuziacha au mwendelezo wa namna ya kuendeleza mambo haya ya kichifu, bado hakuna ile nguvu ambayo inaweza ikapelekea tukarudi huko.
Ndio. Na si uchifu tu, ni zamani zile ni mzee aliyetambulika,
Ndio.
high priest aliyetambulika na wananchi wa eneo ile, ndiye aliwaongoza wenzake kwenda kama ni kwenye tambiko, kama ni kwenda kwenye jiwe, kama ni kwenda wapi, kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Watu waliokuwa na imani ya kweli na walichokuwa wanakiomba walikuwa wanakiomba bila unafiki, bila kwao, lakini kwa manufaa ya wananchi wao, manufaa ya wananchi katika maeneo yale.
Ndio maana alikuwa anatokea maombi.
Ndiyo sababu yalikuwa yanatokea na mafanikio yalikuwa yanapatikana.
Okay.
Sasa tatizo sasa hivi tumeingiza Mungu biashara. Yesu Kristo ameingiza, imekuwa ni biashara. Baadhi yetu tunamfanya Mungu biashara. Sasa biashara hizi
Inakuwa ni changamoto kidogo.
imekuwa changamoto sana sana sana.
Kwa sasa hivi tumwamini nani? Kama mila na desturi changamoto ndo hiyo, lakini pia kwenye dini nako changamoto ndo hiyo.
Na
Tunawezaje kufanya hivi vitu vikaeleweka kwenye jamii? Kwa sababu jamii pia imeshaanza kupoteza imani.
ndio ziko yako maombi ya kanisani yanatokea, Tunakwenda tunasema tusome misa mvua inyeshe.
Ndio.
Tunakwenda tunasoma misa na clergy wetu anaweka imani ya kupata mvua au ya kupata matokeo yale. Yanatokea hata baadhi ya wakati, lakini nategemea yupi kiongozi Na sisi tunaomfuata.
Yanatokea, anaweza kufanya hayo.
Je, tunaomba hii ya kweli? Tuna imani haya tunayoyaomba tunayaomba ya kweli yatokee kweli, au tumeingiza biashara ndani yake?
Ya kweli yatokee. Mzee umenijibu vizuri na sijataka tena kuendelea kukuuliza kwa sababu umenijibu kitu ambacho sikutarajia.
Asante. Ndio.
Na nilikuwa natamani sana niweze kuendelea, lakini nimeamua niishie hapo.
Ndio.